Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa Masjid Songea TV, tunakutana tena kwenye kipindi cha darsa la Masjid Songea, darsa ambalo linaendeshwa na Shekhe Nuhu bin Athumani Ngunguruma, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Gamba, mtaa wa Songea. Na lengo la darsa hili ni kuwahimiza wale ambao wenye kufanya ibada waifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza, bila kupeleka muda. Tumkaribishe shekhe ili aendelee na darsa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabati. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, anfa'na bi ulumihi. Bado tuko katika yale ambayo yaliyoharamika, yaliyo haramu kwa mwenye kuhirimia. Kisha hirimia hija, yako mambo uliyokatazwa kuyafanya. Tuko alkhamisu na la tano, aljimau, kufanya jimai. Jimai ni haramu kwa mwenye kuhirimia. Fa in jamaa, kama atafanya jimai amidan, makusudi, yuko ndani ya hija kisha hirimia, aliman, hali ya kujua kwamba ni haramu, mukhtaran, kwa khiari kabisa, kutoka kwenye nani? Ukitoka kwenye Arafa, halafu ukishanyoa, tahaluli ishakwisha ile ya kwanza. Kabla ya hapo, wa qabla alfaraghi min na wa qabla alfaraghi min alumra, kama umra kabla hujaimaliza umra, fasada nusukuhu, ibada yake imeharibika hii kwa tendo la jimai. Wa wajaba itimamuhu, na italazimu kuikamilisha. Wa qadauhu ala alfauri, na kuilipa mwaka ujao haraka tena kwa tendo la jimai. Ay bina sanati almuqbila, walau kana nuskuhu fil asli tatawwu'a, japo kama ile ibada yake ile katika asili ni suna, itaharibika na unatakiwa ilipe. Wa badanatun, na halafu atachinja mnyama ngamia, faini hiyo. Fa in ajaza, kama atashindwa, fa baqaratun, atatoa ng'ombe. Fa in ajaza, akishindwa, fa sab'u shiyahi, atatoa mbuzi saba. Fa in ajaza, akishindwa, fa ta'amu biqimatihi albadanati, atatoa chakula kwa thamani yake ngamia. Fa ta'amu biqimati albadanati, atatoa chakula kwa thamani ya ngamia. Ngamia kiasi gani? Thamani yake kule kiasi kadhaa. Basi zile pesa utanunua chakula, unatoa, unawapa maskini. Fa in ajaza, akishindwa, sama biadadi la amdadi, atafunga kwa hisabu ya ile vibaba, ayaman, masiku mengi tu huko.
Wengi siku nyingi kabisa, pengine umri wake atakuwa yatamshinda hayo. Asadisu, na la sita liliyokatazwa, istiyadul maakuli, kuwinda mnyama anayeliwa, albarrii, wa bara. Wa bara maana yake wa porini, wanyama wa porini hao. Au mutawallidi minhu, au yule aliyozalikana na mnyama wa bara, wa min ghairihi, na mwingine, ni haramu. Wa yahrumu dhalika fil harami, pia litaharamika hilo katika pale Maka, ala alhalali, kwa yule ambaye hakuhirimia pia hilo pia ni haramu kuwinda wanyama. Ay yahrumu saidu alharam ala almuhrim wa ghairihi, aliyohirimia na asiyohirimia. Maka kuwinda wanyama. Wa yahrumu, pia ni haramu, qat'u nabati alharami ratibi, kukata ile mioto ya pale Maka iliyo mibichi, miti ile iliyo mibichi kukata. Wa qal'uhu, na kung'oa pia majani yale ni haramu. Illa al-idkhira, isipokuwa kwa sababu unakata miti labda au unang'oa kwa nyasi, unataka kuwezeka. Washauka, na labda unakata miba. Wa alafa albahaimi, na malisho ya wanyama unakata. Wadawaa, na dawa unaruhusiwa, lakini kinyume hapo huruhusiwi. Nyasi, kuna miba inakera watu, majani ya wanyama au kuchuma dawa. Wazaria, na mimea mahindi, mpunga, silabidi ukate, halina sharti hiyo hiyo. Wayahrumu, pia ni haramu, qal'u lhashishi lyabisi, kung'oa majani yaliyokauka, duna qat'ihi, kinyume kuyakata. Unaweza kuyakata, lakini kung'oa kabisa hapana. Thumma in atlafa as-saida lahu mithlu, kisha akiharibu mnyama kiwindwa ambacho kina mfano, minan naami, katika wanyama, fafihi mithluhu, basi atatakiwa atoe mfano kama huyo uliomuua huko. Wa in lam yakun lahu mithlu, kama hakikuwa hicho kiwindwa hakina mfano, fafihi qimatuhu, basi utatoa thamani ya hicho, kitathaminiwa utatoa. Fa fi naamati, ukimuua mbuni, badanatun, ngamia. Wa fi baqari alwahshi, na ng'ombe mwitu, wa himarihi, na punda wake mwitu, baqaratun, utatoa ng'ombe wa huku mjini. Wa fi dhabiyati, na ukimuua paa, shatun, Utatoa mbuzi. Wa fil hamamati shatun, hamama si njiwa huyo, utatoa mbuzi ukimuua njiwa au wale tetere wale ndio kama mfano wa njiwa hao. Wayatakhayaru fil mithliyi, amekhiarishwa vile vyenye mfano, baina dhabhi mithlihi, kati ya kuchinja mfano wa kile ulichokiua, fil harami, pale Maka, watasadduqu fihi bihi fihi, na kutoa sadaka hapo, wa baina tasadduqi bi ta'ami, na kati ya kutoa chakula, biqimatihi biqimatil mithli, kwa thamani ya ule mfano, umeruhusiwa, umekhiarishwa. Wasiyami, na kufunga, baada dil amdadi, kwa hesabu ya vile vibaba. Ukatoa mnyama aliyofanana na yule uliomuua porini, au ukatoa sadaka na au ukatoa chakula kwa thamani ya yule mnyama, au kufunga kwa idadi ya vibaba, khiari yako. Huwa paa sawa sawa na nani? Na mbuzi. Mbuzi kiasi gani? Mbuzi kiasi kadhaa. Ukinunua chakula vibaba vingapi? Basi utafunga vibaba, kama vibaba 300 utafunga siku 300. Kama vibaba 50 utafunga siku 50. Wa fima la mithla lahu, na katika wanyama hawana mfano, kal jaradi, kama nzige, panzi wale, yatakhayyaru, amekhiarishwa baina ikhraji taami biqimatihi, kati ya kutoa chakula kwa thamani ya yule panzi yule, wasiyami biadadi amdadi, na kufunga kwa idadi ya vibaba, mruhusiwa. Hii pia huyo aliyohirimia na pia asiyohirimia pia ni haramu. Huyo hirimia huyo ndio atatoa fidia kwa hawa wadudu hawa. Wayajibu fi shajarati alkabirati, italazimu katika mti mkubwa aliyoukata, baqaratun, atatoa ng'ombe la hasanatun, mwenye mwaka mmoja. Miti pia haitakiwi kukatwa pale Maka, kuhifadhi mazingira. Wa fi saghirati, na katika mti mdogo, allati hiya kasubu'il kabiri, shatun, atatoa mbuzi. Yatakhayyaru baina dhabhi dhalika, amekhiarishwa kati ya kuchinja huyo, watasadduqu biqimatihi ta'ama, na kutasadaki kwa thamani ya chakula, wasiyami biadadi amdadi, na kufunga kwa idadi ya vile vibaba, ameruhusiwa. Wa fi shajarati saghiri jiddan, na katika mti ulio mdogo sana, qimatuha, thamani yake mwenyewe chakula, au yasumu biadadi amdadi, au atafunga kwa idadi saba. Wewe ukienda kule hija, basi fanya shughuli ya kule, tusishughulike na mambo mengine tena.
Wayajuzu lilabawaini, inamjuzu waladi kumzuia mtoto ghairil makkiyi, isiyokuwa pale Maka, minal ihrami, katika kuhirimia hija, katika kuhirimia bitatawu'i, kwa suna, hajjin au umrati, iwe hija au umra. Inajuzu kwa wazazi kumzuia mtoto, lakini sio pale Maka. Kama mfano kutoka huku kusafiri. Na pia inawajuzukia kumtoa humo akihirimia, pengine kahirimia hana habari, basi waweza akamfungulisha kwenye hija hiyo akatoka. Duna alfardhi, kinyume cha ibada ile hija ya fardhi hawaruhusiwi kumzuia. Walisauji, pia mume, manu zauja, kumziwia mkewe, minal fardhi almasnuna, minal masnuni, miongoni mwa fardhi, minal fardhi, miongoni mwa fardhi hija, wal masnuni, na ya suna pia, hata hija ya fardhi. Mke mume anaweza akamzuia mkewe asiende hija hiyo ya fardhi au ya suna. Kwa sababu gani? Yeye ana haki yake kwa mke kwa haraka, ala alfauri, na ile nguzo ala tarahi, ya kuweza ya kuchelewa. Basi hii ndio inayotazamwa ya mume. Walisayidi, bwana ana bwana, manu raqiqihi, kumzuia mtumwa wake. Wakati ule watu wanamiliki watumwa kipindi hicho. Min dhalika, katika jambo hilo, fardhan au sunnatan, iwe fardhi au sunna, anaweza kumzuia. Fa in ahramu, kama watahirimia huyo mke au huyo mtumwa, bighairi idhinihim, pasine kuwa na idhini ya mume au ya bwana wake ule, tahallalu hum, basi watafungulishwa, watatolewa kwenye hiyo ihramu yao, watafunguzwa. Mke atamtoa, mume atamtoa kwenye hija mkewe, ambaye achana nazo habari bwana. Tahallaluhum walmuhsaru, watafungulishwa hao na yule alioziwiwa. Ni mtu ambaye keshahirimia tayari, lakini hajaingia Maka, basi kukatokea jambo lolote la kutisha kuingia Maka kule, imma kuna majambazi au tangazo limetoka mamnuu dukhuli Maka, hapana ruhusa kuingia, basi huko uliko wewe utajitoa kwenye hija, utafanya kuna mambo fulani unatakiwa uyafanye. Sasa huyo na huyo aliyozuiliwa pia. Unakwenda Maka kama pale zamani kuna majambazi katikati huko wanaopora pora watu, Kabla ushahirimia tayari, kabla hujaingia Maka, jamaa hapo kuna waporaji hapo, wajambazi, mpora mali za watu, huruhusiwi wewe uende. Hilo lishakuwa pingamizi la kutokwenda hija wewe, japo kama ushahirimia, unajifunguza hapo hapo, maneno yamekwisha, unanyoa hapo, afu unarudi nyumbani. Mwakani kikuwa salama, mna tatizo. Au wametoa tangazo huko hija wenyewe nchi yao, jamani, si ruhusa kuingia, nyie mshahirimia, basi hapo hapo mtajifunguza, mnanyoa nywele zenu, narudi na kuchinja mnyama hapo, narudi. Sasa mimi nitakwenda kwa kuwa kwa ajili ya Allah. Kwa ajili ya Allah namna gani? Maisha yako wewe muhimu kweli. Tahallaluhum, wao watafungulishwa hao. Walmuhsar, na aliyoziwiliwa pia atajitoa kwenye hija. Anil haji wal umrati. Yajzi'u fil udhuhiya, anayetosha kwenye mnyama, anayetosha kwenye udhuhiya. Wale waliofunguzwa wale watachinja mnyama, na wewe uliozuiliwa kuingia Maka kule imeshindikana. Maaktirani nia, pamoja na kukutanisha nia tahalluli bihima, ya kujitoa kwenye hija hizo au umra. Waman ajaza ani dhabhi, na mwenye kushindwa kuchinja mnyama, pengine nyama hapatikani pale, at'ama biqimati shati, atatoa chakula kwa thamani ya yule mbuzi. Fa in ajaza, akishindwa, swama biadadi amdadi, atafunga kwa idadi ya vile vibaba. Mbuzi kiasi gani? Kiasi kadhaa, 50,000. Ukinunua mchele 50,000 unapata vibaba vingapi? Vibaba 100. Basi kila kibaba unafunga siku moja. Waraqiqu, na yule mtumwa, yatahallalu biniyati tahalluli, biniyati, atajitoa kwenye hija kwa nia, maal halqi faqat, na kunyoa tu basi, wala hatoi mnyama yeye, hachinji. Kwa nia anamiliki kitu gani? Wayataayanu, italazimu mahallul ihsar, pale mahala alipoziwiliwa ndo atachinja huyo mnyama, ili kugawa ile nyama na chakula pale mahala kulipozuiliwa pale. Wala qadhaa alaihi, wala halazimishwi kulipa ikiwa ile ihramu yake ya suna. Lakini ikiwa ndio ya fardhi, basi ufardhi bado utabaki, hija bado itamtaka. Akipata nafasi aende tena. Wa in kana ihramuhu bi fardhin baqiya fi dhimmatihi kama huwa sharatahu, kama huwa itabaki ile hija shingoni kwake kama ilivyokuwa. Wewe ndio hija yako ya fardhi, umezuiliwa kuingia Maka.
Utajitoa kwenye hija, utachinja mnyama, utanyoa, afu urudi nyumbani. Bado wajibu upo, unatakiwa. Ukipata uwezo basi unakwenda tena. Waman sharata tahallula, na mwenye kujishartisha kujifunguza, lifaraghi zadin, kwa kumaliza zawadi, au maradhin, au ugonjwa, au ghairi dhalika, au yasiyokuwa hayo, jaza. Namjusikia umekwenda na zawadi zako, mara zawadi zimekuishia, siku bado za kumaliza hija, au mgonjwa huwezi kuhimili mikiki mikiki ya jambo lile, basi inakujuzukia kujitoa kwenye hija, chinja pale, alafu narudi nyumbani. Huna za chakula, huna. Wayatahallalu, pia atajitoa katika hija, man fatahu luqufu, ambaye Arafa hakufika, ilikuwa kuwaje sijui, Arafa imemkosa, basi ndio umekosa tena. Bitawafin wa sa'yin wa halqin biniyati tahalluli, kilichobaki sasa atatufu, atasai baina Safa wal Marwa na kunyoa, finish. Lakini bado tena mwakani itabidi alipe. Alichelewa wapi sijui imekuwaje. Kikosa tu ile mwezi 9 mfungo mwezi ya Arafa ikukukosa ile, basi hija nzima huna, kwa sababu alhaju Arafa, ukiikosa ile umeikosa. Wayaqdhi, halafu atakuja ilipa, wa alayhi damu kadamu tamattu'i, na talazimika huyo kutoa mnyama kama ile mnyama wa tamattu'i tuliyosema kule. Wa aqalluhu tamattu'i aqalluhu shatun yujzi'u fil udhuhiyya, mbuzi anayetosha kwenye udhuhiyya. Lakini wayadhibahuhu, atakuja mchinja huyo mnyama fi hajjatil qada'i, katika ile hija ya kulipa huko, ukienda tena mwaka wote ule, sio pale tena. Muda Kullu dami wa kullu dami, kila mnyama atakayemchinja. Damu hapa maana yake ule mnyama anayemchinja, wajaba iliyolazimika kwake, yajibu dhabhuhu fil harami, italazimu achinje yule mnyama pale pale Maka. Illa damal ihsari, isipokuwa ile damu mnyama unayemchinja kwa ajili ya kuziwiliwa wewe hukuingia Maka, utamchinjia kule kule ulikoziwiliwa. Lakini damu mnyama wote utakayechinja pale itabidi uchinjie Maka pale. Wal afdalu, iliyo bora, fil haji, pale hija, fi Mina, ikiwa kwenda kwenye hija kutaka kuchinja mnyama unachinjia Mina. Wa fil umrati, na ibada ya umra, al-Marwa, Marwa pale.
Wa fi ayi waqtin shaa, tena wakati wowote atakao, hakuna muda maalum. Wayasrifuhu, atatumia na kugawa, ila fuqarai lharami, kuwapa wale mafakiri wa pale Maka, wa masakinihi, na maskini wake. Kisha chinja na wagawia wale. Leo hakuna, wewe unatoa kila kitu hapa, kama kuna jambo gani nini nini, nauli yako nini, kila kitu wanachukua wenyewe huko, wanakuchinjia wewe, habari hata huna. Kama umechinja umefanyaje, Allahu rasulu alam. Umeisha eh? Naam, umekwisha mlango huu. Allahu rasulu alam. Basi sisi mambo yatafaa tu hayo, wala useme ah, wanachinja kweli huko au nyama hiyo? Ah, si wao dhamana wao, kama ilivyokuwa dhamana ya mahujaji na Arafa huko. Wala usiseme leo mwezi, mbona mwezi ngapi leo? Leo mwezi 8. Mwezi 8 mbona Arafa mwezi dhamana wanayo wao. Ila wewe mfungaji huku, wewe mfungaji wewe ndio unatakiwa uangalie Arafa mwezi gani? Mwezi 9. Lakini ukifika kule wewe usihangaike. Jambo la kwao. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Mtazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darasa ambazo zinakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Kwa leo darasa hili linakuwa live katika leo nyingine ya Jumanne imevurugwa. Imamu mkuu wa msikiti wa Songea msikiti ambao unapatikana jijini Dar es Salaam, eneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki katika kipindi hiki, ambao kamera imekuwa naye kaka yangu Abubakar bin Amir, na mimi ni mtangazaji wako Mikidadi bin Abdallah. Panapo majaliwa ya Allah, tukutane tena kesho. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.